Makuhani wa Mungu kwa mrengo wa Israeli, Mungu wa Israeli. Sisi hapa tunatambua Mungu wa Israeli. Kuna miungu mingi, lakini sisi hapa kwa sababu tumejiita kwa jina la Israeli, jina la Yakobo aliyemenyana akitafuta baraka. Yakobo hakupata baraka kwa njia rahisi, alipiga vita yakapata. Mnakumbuka alitengeneza mudu ya supu yake nzuri, akaitengeneza vizuri. Tunaambiwa kwamba wakati hawa watoto walikuwa wanakuwa, hata kabla wakiwa ndani ya tumbo, Mungu alisema na akamwambia Rebeka ya kwamba mkubwa atamtumikia mdogo. Kwa hivyo ni unabii ambao Rebeka alikuwa nao tangu kitambo. Jinsi Rebeka alitumikia, labda hapo ndipo kuna kasoro, lakini Rebeka angemwambia tu mzee wake, unajua wewe unataka kufanya makosa, wacha huyu kijana afike hapa uombe, lakini atafika kama yule ameenda, kwa sababu ni kitu ambacho kilikuwa kimejulikana ya kwamba Mungu amesema mkubwa atamtumikia mdogo. Kwa hivyo alikuwa jambo la Rebeka kufanya ukarabati wa kisiri. Angewaambia tu wewe, wakati Mungu alikuwa kwa tumbo yangu, Mungu alisema hivyo. Na sidhani kama Esau angehisi uchungu, lakini kama wewe ni mama unaambia mtoto wako vile Mungu alisema, makosa iko wapi? Si afajue. Kwa hiyo kama vita ilitokea, Rebeka ndiye alileta vita. Rebeka angekaa na mzee na aseme, wakati mlikuwa kwa tumbo, Mungu aliahidi na akasema mkubwa atamtumikia mdogo. Kwa hiyo wewe mkubwa utafanya vile Mungu alisema na utabarikiwa. Usionee huyu mdogo wako vibaya, ni bahati yake. Lakini wamama huwa wanataka kufanya ukarabati, unaweza kuua hata huyu hata wafanye mwingine. Ukiona kwa miji mingi watoto wamelemaa, sio ati walizaliwa hivyo. Mama alienda akaona mganga, mtoto akaharibika. Mmecheka. Wamama wengi wameharibu watoto wao. Wamama wengi wamefanya mabwana zao kuwa wendawazimu kwa kutafuta dawa ya mapenzi. Ni simu yako hii, ni yako, nalia vizuri, si ufunge. Imeharibu sasa vile nilikuwa naenda, unaona Bwana sifiwe. Wameua bwana zao kwa kupewa dawa ya mapenzi na bwana nakufa. Wamefanya mabwana zao wamekuwa wamegonjeka magonjwa hawawezi kuelewa, kwa sababu sasa ambao mafunzo ambayo ni muhimu kwamba kama mume amekutoa kwenu, mnakaa na yeye, unataka kupende mara ngapi ndio ujue alikuchagua? Akupende mara ngapi ndio ujue anakupenda? Na amekuacha wanawake wengi, akakuleta kwa boma, akakupa shamba lake, na wewe bado unatafuta dawa umpe ya nini? Hamuoni ujinga hapo? Karibu karibu. Bwana asifiwe. So saa zingine sisi viongozi kama kuhani utapata tunafanya makosa hayo. Mungu ametupa Waisraeli wote waongoze, na unapata wewe kuhani umetenga watu kwa asembli yako, kuna wale unapenda na wengine hutaki. Sasa hao ni wanani? Na wewe ni kuhani kwa Waisraeli nzima. Ukienda Nyanza wewe ni kuhani, ukienda Kakamega wewe ni kuhani. Sasa hutaki Waisraeli wengine, hata inajulikana fulani ni wako na fulani si wako, na ulipewa Waisraeli wote. Sasa ulipewa Waisraeli 100, unachagua tatu ndio wako. Sasa nani mjinga hapo? Bwana asifiwe. So inafaa kama mtu amefanya makosa, mwambie tu wazi hii makosa. Ukitaka kuwa mtu mzuri, fanya tu wazi, discipline watoto wako wazi. Vile mimi nafanya wazi, mnichukie mnichukie, lakini mimi ukinifanyia makosa mimi nakutandika tu. Bwana asifiwe. Kwa sababu nakupenda na siwezi kuficha ficha, na ukikubali kuwa mzuri nakurudisha tena.
Bwana asifiwe.